Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ya rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, faya ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Ittaqullaha falaqad faza almuttaqun wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ikhwata al-iman, tuko kwenye Ijumaa ya tarehe 18 mwezi wa kwanza 1444 kwa takwimu ya Hijria, sawia na 3 mwezi wa 7 2026 miladia. Kwenye maudhui yetu, mwanasiasa mshupavu aliyeijua siasa. Mwanasiasa mshupavu aliyeijua siasa. Kwanza ni tambihi. Tambihi, dini yetu ni dini ya haki, dini ya ukweli. Mshika dini hii atakiwa awe mtu wa haki, mtu wa ukweli, alithibitishe la haki na ukweli popote litokeapo, bila kutazama undugu, bila kutazama umiji, bila kutazama kimchaa, bila kutazama kirafiki, bali hata kutazama familia. Haki kwake iwe ni haki, kwa sababu haki ndiyo bora ya kushikwa, hata mtu kumwata mamake kwa sababu ya haki, kumwata babake kwa sababu ya haki. Huo ndio msimamo wa haki iliyoambatana na dini hii ya haki iliyoletwa walojipa jina la haki, Allahu tabaraka wa taala. Dini ya haki ya ukweli inataka wema uthibitishe ni wema na uovu uthibitishe ni uovu. Alofanya wema uthibitishe amefanya wema, asiyefanya wema usimuambatishe wema. Alofanya wema hata kama tembe tembe mithqala dharra ni wema, mthibitishie wema ameufanya, hata kama kisha wewe umegeuka humpendi, lakini alipofanya wema ulikuwa mpenda. Sikiliza siasa ya fiqhi ya dini yetu, na asokufanya usimthibitishie amefanya. Na aloanza kufanya tembe ya wema akaja akaunga wema akaukamilisha, msimamo wake, msimamo wako mpe aloanza alofanya wema, kisha useme wema huu ulikuwa kutimizwa na mtu fulani. Ndio dini. Haifai amefanya wema hata tembe ukasema hakufanya hatia, sasa humpendi. Ambaye hakufanya lolote ukambandika mambo na hakufanya. Si maadili ya dini yetu, siasa ya Kiislamu. Asemaje Allah tabaraka wa taala? Faman ya'mal mithqala dharratin khairan wa man ya'mal mithqala dharratin sharran. Ntembe. Na walimu wetu walitutafsiria ukifanya wema hata kama ni uzito wa mdudu chungu. Hapa nkuthibitisha udogo Na wepesi wa lile ulilolifanya, lakini maadamu ni khairi ni khairi, na maadamu ni shari utanthibitishia kwamba kwa shari. Hii ni Qur'ani tukufu. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au tulivyopokea ni kwa kuwa Mtume alikubali wema, na utashangaa maadamu amefanya amefanya. We Muislamu thibitisha amefanya. Hakumaliza kufanya, hakumaliza, akaja mwingine akafanya, akaja mwingine akafanya. Mambo wazi wa dini yetu kwa kitabu hiki ambacho ni wazi. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akathibitisha wema wa mlevi na ni mlevi, lakini hakuutazama ulevi wake, alilolifanya akalikataa, akasema hakulifanya si wema. Ni sisi Waislamu tusomeni Uislamu, tumsome Mtume wa Uislamu, tugawanye mambo yatakiwavyo kugawanya Kiislamu. Mlevi alopigwa mara tatu, chakari, komba, mpaka mmoja alipomwambia Mtume, si umlaani, siku zote atakuja na izara hili la kulewalewa. Mtume asema simfungulii lango shetani, na njua itakavyokuwa mpenda pia Mungu wake na mtume wake, bali litoshe kila tukipambana huwa akinipa maneno ya furaha. Mtume hakulikataa hilo na ulevi wake, lakini akaona ni wema huu wa kunifurahisha nami kuteka, akaithibitishia. Ndivyo tunsomeni Mtume, sisi tufanyiwao mema na tukakataa mema na tukawa waovu wa wema. Safi, akathibitisha wema wa furaha anavyofurahishwa na mlevi, ambao wewe waweza ukaukataa wema majabali uliofanyiwa kwenye dini hii. Safi, ndio dini ya Kiislamu inataka. Kwa hivyo mtu Muislamu anatakiwa pia awe ni mtu wa haki. Sikia vizuri. Tambihu thani, uzindushi wa pili. Alifanyalo mtu kulifanya njema kwa Mungu wako, wewe ni haki ulithibitishe amefanya haya. Naiambia mimi na nawaambia maduati na mashehe na walimu na maimamu tulokabiliwa na mtihani mkubwa wa usoni, siasa za nchi. Intabi, thibitisha uzuri uliofanywa na mtu. Hakufanya, kataa hakufanya. Ndiyo Qur'ani, ndivyo jinsi alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tambihu thalith, uzindushi wa tatu. Atakayekukomboa akomboe kwa nia ya maslahi. Usitake kukomboa na kutengeza aliyoharibu, lakini ukanunuliwa kwa ukombozi. Ukanunuliwa kwa ukombozi, si nia yako kukomboa. Mfano, mambo wazi wazi tu. Mfano, twateseka kwa maafa, pengine makazi, tahfashi nyingi katika miji yetu na miji ya watu. Akajitokeza mtu, hii hali lazima tuibadilishe, na kuibadilisha mpaka kwa mkondo huu ambao utakuja. Lakini wewe kwanza, si unataka mabadiliko? Na waamini ya kwamba mimi kipiga kura ni moja kati ya mabadiliko. Waamini hivyo nasema, na kuna wasiuamini. Safi. Sasa ukiamini hivyo, kisha akija mtu akwambia shika 10,000 hizi, sitoke kwenda, ukazuia 10,000 usitoke kwenda kupiga kura. Mkweli wataka kukomboa, mkweli wataka mabadiliko? Tuambianeni ukweli. Ina maana kwamba lengo lako ni lile pacho la ghafla hapo kwa hapo, mbele ya safari kulanike, kuharibike, kufidhanywe, kunini, kuna haja. Hatujaistadi kupitia kwa Qurani yetu. Au akwambie wewe mkombozi, na mkombozi nasema mimi na wewe, useme la, Sitoki mpaka ntolewe. Kwa hivyo mafhumu lmukhalafa hasba takriri ulamai lusul, mafhumu lmukhalafa ni kwa kuwa ikiwa hukutolewa, sema sitoki. Mbona umepamba orodha ya mabadiliko? Tunataka kubadilisha miji yetu, tunataka kubadilisha watu wetu, makazi, nini, kila kitu, kisha ukasema kwamba mpaka ntolewe kwa kupewa ndiyo tatoka. Sikutolewa sitoki, ina maana huna haja ya mabadiliko. Ndio huu uongo ulochanda kila pahala makwetu na pahala pengine. Hamasa nyingi twataka mabadiliko. Ukiambiwa lete ID yako kisha upotee, utaitoa ID yako upotee na kura usipige. Mkweli wataka mabadiliko wewe? Nazungumza kwa jumla, kwa sababu mwajua misimamo toka nianze hizi mada. Kuwa mkweli my friend. Haya, miji imeshikana, watu wametangamana, wanasikizana, wanasaidiana, wanatembeleana. Likisimama la siasa, musimame muwavuruge, muwatetanishe, muwagombanishe. Urongo. Hutaki mabadiliko au kubali kutota kwa lengo la kugawanya, sio nia yako, nataka kubadilisha kwetu na wakwetu. Pengine tuiaga dunia, watatuambia ukweli wa mara mwisho mwisho. Amua mkweli, uwe mkweli kwa yote. Maadamu unataka mabadiliko, lazima uandame mabadiliko kwa pande zote. Tusiwe funguo za ufatani wala tusiwe funguo za fitna, ikawa sababu ya mvurugo ya watu kuchecha kwa jambo la kupita siku mbili ama siku tatu. Swala langu ni je, ni wa kweli kwenye kuyataka hayo mabadiliko? Kama ni mkweli, jipime mwenyewe. Kama si mkweli, usiwe na khiana na uongo kwa jina la kutengeza, na wewe ni muharibifu mkubwa. Thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, kila mmoja ataulizwa. Ndipo kitwa cha maneno ya hotuba yetu tukasema, mwanasiasa mshupavu aliyejua siasa nani huyu? Tumepitiwa na viongozi wengi sana kwenye ulimwengu mzima. Hakuna nchi hata moja ambao haikupitiwa na viongozi wacha kiongozi kabisa. Kila nchi, kwa maana ulimwengu mzima. Leo nani huyu kiongozi ambaye aliijua siasa hakufeli? Na hawa wafelio, sababu za kufeli ni nini? Sharia itupe ufafanuzi, fikhi yetu ya Kiislamu itupe ufafanuzi kwa ukweli unaoitwa ukweli. Hakuna masala ya kubambanya wala masala ya shitaha, kumbe wafanya hivi wajitokeza kihivi, na kinyume unaulivo kwa maslahi yako, ili siku za usoni ushajiseti vizuri kwa udanganyifu, lakini ule ukweli hukusema. Asemaje Almustafa salawatu rabbi wasalamu alayhi, man ashara ila akhihi biamrin ya'lamu anna ar-rushda fi ghairihi faqad khanahu wallahu la yuhibbul khainin. Yoyote mwenye kumshiria jambo, mwenye kumshiria mwenzake jambo, akawa anajua ukweli uko huku, lakini watanimpeleke huku kwa sababu kimpeleka huku atanivumbua ndivyo takosa ndilo lilenga, akamshiria huko na usawa ni huko. Mtume asema mtu huyu amefanya khiana, wallahu la yuhibbul khainin. Ikhwata al-a'izza, lisiyasati khataya, siasa ina makosa mengi, wa uyubun, na siasa zina aibu nyingi.
Wa munaghasatun, na siasa ina mambo mengi ya kero. Vitabu vyetu hivyo vitatuzungumza. Wa tariqu siyasati laysa mafrushan bilwardi, barabara ya siasa haikutandikwa kwa mazulia ya waridi. Barabara ya siasa haikutandikwa kwa mawaridi. Bal inna fi tariqi siyasati hufaran wa aqabatin, bali kwenye barabara ya siasa pana mashimo na vizuizi, pana mashimo na vizuizi. Walhakimu, na mwenye hekima. Mwenye hekima ni yule alotafsiriwa na vitabu vyetu, mwenye kujua kila kitu kukiweka pahala pake. Man taawadha billahi min khataya siyasati wa tajannubiha, ni yule aliyojilinda kwa Mwenyezi Mungu na makosa ya kisiasa na kujiepusha kwake na haya makosa. Mabajuni wetu wasema ni yule anayejua papondo kutia pondo, kujua pa makasia, makasia huvutwa wapi na pondo huvutwa wapi. Hao ndivyo mahakimu wa kugawanya mambo, kila kitu kukiweka pahala pake. Safi. Kaifa yarsubu siyasiyu fi masiratihi bisiyasatihi, mwanasiasa hufeli vipi katika mwendo wa siasa yake? Nakwambia ni fikhi yetu ya Kiislamu. Mwanasiasa hufeli vipi kwenye barabara ya siasa yake? Sikiliza vizuri. Moja, tataghallabu masalihuhu shakhsiya, hughilibu maslahi yake ya kimwenyewe, ala almaslahati alama, kuliko maslaha ya watu wote. Ikawa kujivutia mwenyewe maslahi yake ndiko kulikozidi kuliko kutazama maslahi ya jamii. Ndia ya kwanza ya kufeli. Mbili, adamu talabbi lihtiyajati alasasiyati lilmuwatinin mimma yulidu halatan min alihtiqani. Yasemaje hii? Kutoitikia mahitajio ya kimisingi ya watu. Hili huzalisha hali ya msongamano wa mambo, ya maneno kuwa mengi, kusengenya kuwa kwingi, na fitina kuzidi, na kunyosheana vidole, kwa kuwa kwenye kuitikia atakiwapo huwa hana haja maadamu amelifikia alitakalo. Kufeli huko kwa siasa na kwa mwanasiasa. Tatu, aluhudu zaifa, ahadi za uongo. Utafikiri vitabu vyetu vimetungwa kulingamana na hali ya waqiia au vipi? Na ndivyo itakiwavyo, zitukue hali zilivyo, uzilete mulipo, ugawanye mambo, utukue kipimo cha safari ya maisha yako. Aluhudu zaifa, ahadi za uongo. Ahadi za uongo zaleta nini? Yuaddi hatman, hupelekea kiuhakika. Ahadi za uongo hupelekea kiuhakika ila fuqdani almisdaqiya, kukosekana ule ukweli, wa thiqati, na thiqa, uaminifu, inda fashli tahqiqiha, wakati wa kufeli kuyahakikisha kwako. Angalia dini yetu, naweza fanya, siwezi sipasue kifua. Hii ndio dini yetu. Na umeona kufeli kwetu sana, wengi wetu Waislamu hatuna maamuzi ya ukweli. Sikilizeni sana twendao kwenye hizo za fitna zilivyotuelekea, hana maamuzi ya uhakika. Wengi katika Waislamu Hawajiamini kimaamuzi, na siku zote asiyejiamini kimaamuzi hasongi hatua, huwa ni kelele nyingi na maneno mengi. Mwasemaje kwa utajiri wa maneno? Sisi matajiri kweli kweli, lakini wasemaje utajiri wa wenye maamuzi? Matajiri kweli kweli. Twabaki tukisema tu, tukisomba kahawa za Kiyemeni, baada dhalima kupwaya na kubobokwa, kina fulani, jamaa fulani, angalia walivyoendelea. Huna barabara wewe za kimaendeleo? Unazo, mbona hujafika? Hujiamini kimaamuzi, my friend, hujiamini kimaamuzi. Maamuzi yako ni maamuzi ya kubahatisha, sema kipata sawa, kama sikupata potelea mbali. Ni kweli una maamuzi ya mabadiliko wewe? Una maamuzi ya kuchengeza? Ukweli na usemwe, japokuwa ni utungu. Na tayari nimeulizwa suala, lakini karibu nilifanyie khutba, lakini kanana no, siwezi kutoka katika dira, manake najua kwamba pengine sindano zimenkoa kweli kweli. Sasa ngoja nitafute la kumtoa katika dira, lakini namwambia ule aliyoniuliza tena, ambia si uje nyumbani tu ama uje markazi tu, tutazungumza mimi na wewe. Wallahi naambia kwa taratibu, tutazungumza tu mimi na wewe. Hapana, wewe unaoyasema uyasema juu ya mimbar, na hili mmekuuliza taka basi sikutaka kuzozana, nikamwambia basi inshallah ile siku ambayo utakujibu swala yako, nataka unipe ahadi moja, nataka uweke kwenye front line hapa, ili zikisuka ziwe hukusukia kitwani, usije ukaenda ukaambacha kipembeni kule ukawa hunisikiliza kwa kunichungilia. No, nitakujibu lakini kwa sharti uweke kwa laini ya uangalie moshi na uangalie dini namna inavyotufundisha sisi. Haya ate hatuyataki. Najua kwamba mambo alikuwa yamenkoa na ni mambo ya ukweli, na hataki ukweli kwa sababu ni mmoja kati ya watu wa huko, na pointi zilikuwa zikikia kila upande. Na sisemi hapa kwa sababu huu mfumo, ma uridu illa al-islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Tutakeni mabadiliko kwa misingi ya kitabu cha kubadilisha mambo, na tuweni wa kweli katika maamuzi. Je, unao maamuzi? Ukisema ninao maamuzi, waamini kushiriki kwako utaleta mabadiliko? Naamini kushiriki kwangu utaleta mabadiliko. Toka kwa moyo, bila kutolewa, bila kupewa chochote, kwa sababu kupewa chochote umepewa cha mfukoni kwako, na maslahi twataka maslahi ya mifuko yote ya watu wote. Hatutaki kuambiana Uislamu itakiwao. Tumekaa balaa moja kwa mbili, watu wameshikana kwa miaka 5 kwenda kuchecheshwa kesho kutwa, na pengine katika jumla yetu sisi mashekhe na mabaduati iwe ni pondo twazitia katika kutofautisha, twapalilia kimaneno kwa kusukuma aya na hadithi na maneno ya hikma, mtu aone mwelekeo wako sawa, huu si wa sawa, potelea mbali, hata kizazi nkivuruge kuwe moto mmoja, watu wawe hawapatani hawazikani, is wrong. It's wrong. Ni makosa, si dini. Dini yataka ukweli kama alivyokuwa Mtume Muhammad mkweli sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Number 4, hufeli kisiasa kwa yoyote mwanasiasa, ishalu nari lfitnati baina alqabaili walqura walbudlan, kuusumba moto, kuuwasha moto kati ya makabila, vijiji na miji. Wewe shika haya, ikiwa sawa, kama si sawa liache. Sasa nasema wallahu shahidun ala ma aqul, ya kwamba kwenye ulimwengu mzima hakuna nchi hata moja ambao haina ukabila. Hakuna. Kote watu wa ukabila.
Isipokuwa alorehemewa na Mungu, lakini kila pahala ukabila ni kelele tu, tuacheni ukabila, tushikane sisi watu wa makabila. Lakini tutansoma ni upi huyu alofaulu kisiasa, hamujajua mpaka sasa. Choma moto wa fitna makabila. Kwanza hilo la ukabila hata ni hatari kwetu, haukukosekana ukabila. Ndiyo maadili. Dini ya Kiislamu imesimama kwa misingi ya ukabila mpaka vijiji vikawa hupigana, huuana, hakusemezwani, hakuna umoja wa aina yote, kwa sababu wa hili wenyewe mlivyoafikiana kuziita siasa chafu. Siasa chafu wewe huzifanyi mzuri kwa kitabu chako kizuri Waislamu. Haya yanatuhusu sisi kwa upande mkubwa sana, kwa sababu mafatwa yatatoka, kwa sababu kila mtu sasa ni shekhe katika TikTok. Asokaisi kunena, tasimama angalau atoe salamu tu ambele. Kwa hivyo kuweni makini na TikTok zenu. Masala kusoma nkusoma na TikTok ni mbali. Jiamini ulinenalo, uneni peke yako kwenye rumu yako, wanena kwenye ulimwengu wa usomi na wasomi kwenye pande zote mbili. Sije ukasimama kwa TikTok ukaja ukalitoa na shairi kisha ukasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani, idha almar'u wapiga ushairi usema qala Allahu Ta'ala. Kwa hivyo chunga sana, usiwe na haraka, utakuja kuwa msomi maadamu lengo lako ni usomi. Lakini ikiwa lengo lako ni ria, utakuwa mwana TikTok kweli kweli, kwa sababu ni mtu wa ria na pengine huna hata maalumati, ama waijenga misingi sasa ya kiusomi. Please, ni barabara ya sawa na onyesha hususa vijana, usiwe na haraka, utakuja kuwa msomi uwe badali biidhnillah. Mupande majukwaa yaloatwa na mashehe zenu kama tunavyopanda majukwaa yalokanyagwa na mashehe zetu. Al-umuru bimaqasidiha wa innama al-a'malu binniyat. Nashukuru Saudia pia kupiga marufuku, huna ruhusa kupiga picha, maana kulikuwa hakuhijiwi, na tukiwa tukisema kitambo hakuhijiwi. Billahi alaykum, mtu utufu na ameweka picha tena, uko hapa, ziko wapi hizo dua zako za tawafu na uko hapa? Ria ria hizi, ushirikina mdogo unaopomoa amali zetu. Number 5, adamu istitaati tauhidi alqabail, hufeli kiongozi kutoweza kushikanisha makabila almutanahira, makabila yalochecha na kuzozana, fi ummatin wahida, katika umma mmoja, umma mmoja, makabila kabila moja, kiongozi ashindwe kushikanisha, na ni kiongozi failure. Wa adamu iqamati mujtama'in mutamasik, na kutoweza kushikanisha jamii iliyoshikana. Jamii iliyoshikana ikakatana, sababu ni wewe, eti kisha upige mikelele ya mabadiliko mabadiliko. Tayib. Yupi huyu kiongozi shupavu ambaye hakufeli katika siasa yake? Muhammadun alayhi salatu wassalam, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumvute kidogo, tuje tuyapime na yetu, na yafaa watu wa mtume wayatukue ya mtume kwenda kuyasahihisha yao. Hebu tutukue ushuhuda kwa maadui wa mtume sallallahu alaihi wasallam walivyosema. Intabih, kwa mwanasiasa niliyomkusudia ni huyu. Ittafaqa abaqiratul gharb, mabingwa na wavumbuzi wa kimagharibi wameafikiana. Wameafikiana kwenye nini? Number 1, anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam a'dhamu al-udhamai fi tarikh al-bashariyya. Muhammad sallallahu alayhi wasallam Ni mkubwa sana kushinda wakubwa katika tarehe ya wanadamu. Hayasemwi na sisi haya. Akasema mmoja wao, innahu munfidhu lbashariyata wa anna alalama ahwaju ma yakunu ila rajulin fi tafkirihi. Sikia anavyosema, hakika yeye munfidhu lbashariya, ni mtekelezaji wa wanadamu. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakunena ambao hakulitekeleza, kampa haki hata mwenye deni. Wanasiasa sikilizeni, alikuja kushikwa mashati msikitini na kina Umar kwa hapo, na Yahudi ashaddu adawatan lilislami walmuslimin, nipa deni yangu, na anamburuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, na si adabu hata kama wadai haki yako. Umar akasimama taka kumalizana naye. Mtume akamwambia muache. Wakasimama, ya Rasulullah, ni ngapi tunlipe? Mtume akamwambia ni haki mimi nilipe na nitanlipa, musimpige musinilipie, kwani ni haki yake, ana haki ya maamuzi yake, na kwenye maamuzi kuna mtu kuamua akapata na akakosa, akawataratibisha na amevutwa mashati sallallahu alaihi wasallam kwenda kudaiwa, ambao kama wewe ungesukuma ngumi katika maisha yako, huna tarehe ya kupigana na ngumi, lakini ukawa huzisua kisawasawa mpaka tukongale, mchunzima huku kumbe ni hodari kwa boxing kweli kweli, kumbe ni kule kukosea adabu. Hatuwezi sisi kuwa na vipimo na Waislamu wenye vipimo. Tuwate wapi rafiki yangu? Hakuwa tu kitu. Umesikia la kwanza lililosema, azungumzwa kiongozi ambaye hakufeli katika siasa zake. Waqala al-akhar, mwingine akasema innahu shihabun, innahu shihabun adaa al-alama ajmaa, Mtume Muhammad nyota yenye mwangaza, kimondo chenye mwangaza. Wewe ufikiri kimondo ni nini? Ni jina la kuitwa tu ni mafumu? Sema shihabun thaqibun ni kimondo cha kung'ara, sio mchezo. Amemsifu Mtume Muhammad tena akasema adhaa alalama ajmaa, ameung'arisha ulimwengu wote. Ni kweli si kweli? Ulimwengu wote unang'ara kwa siasa maridadi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hela chini akilini nani wenye siasa tena hasa katika Waislamu, alaysa kadhalik? Chieni akilini, hebu twende. Waqala al-akhar, mwingine akasema inna Muhammadan kana ar-rajula al-wahida fi at-tarikh alladhi najaha fi kila al-mustawayayn ad-dini wad-dunyawi fahuwa a'zamu shakhsiyatan dhatu ta'thirin fi tarikh al-bashariyya. Asemaje huyu bwana? Inna Muhammadan, hakika Mtume Muhammad, kana ar-rajula al-wahida fi tarikh, alikuwa ni mtu wa kipekee katika historia, alladhi najaha, ambaye amefaulu, fi kilal mustawayaini, kwenye mustawa mbili zote, dini wa duniawi, ya dunia na akhera. Alifaulu duniani na akafaulu akhera. Tayib, fahuwa a'zamu shakhsiya, ni mwenye utu mkubwa sana, dhatu ta'thirin fi tarikhi albasharia, mwenye athari katika tarehe ya basharia. Safi jamani, twansoma huyu ili awape nyinyi, atupe sisi miongozo. Thumama ibn Uthala alikuwa mtukivu sana wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akawakusanya watu wake, ngojeni hapa na waletea kitwa cha Mtume. Ntabe anawaletea kitwa cha Mtume, akatoka na upanga. Alipokwenda kwa Mtume, huwezi kuntinda tu moja kwa moja mpaka utemtie sababu wa kurudishiana maneno ili upate kufanya uhuni wako.
Sasa kama kila kimpa maneno jibu jibu maridadi wa utaratibu kweli kweli, akitoka kwa huku mtume humtoa kwa huku, akitoka kwa huku humtoa kwa huku, ha! Na upanga wake hakuipata sababu ya kutinda kimisingi. Akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Akautia upanga muungwana, jamaa wamekaa kungoja kitwa cha mtume. Sikiliza, aliposhikiwa farasi kuteremka, awambia tupe habari. Akaambia jitukum min indi khairi khalqillah, nimewajilia nyinyi kutoka kwa mtu bora katika viumbe vya Mwenyezi Mungu. Kama mwataka kufaulu kwenu, twendeni tukasalim amri kwa kupiga shahada. Wakatoka mji mzima wakaenda kushuhudia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wewe kwa kura yako, kuna watu waliokupinga kwa mwaka wa pili, kwa miaka mingine kujaribu, wale huendi kuwatembelea hata majumbani kwa kusema miaka iliyopita hawakunipa kura, na mkawa hamuzungumzi. Why tusiseme hivyo? Utafahamu vipi kumfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mchesi kwa Mtume ilikuwa nkivutio kwake kumvuta. Wewe humvutii, wewe humpiga vita na boma lako limpige vita, kwamba hapana, ule miaka iliyopita alitupinga. Kwenye haya ambao kukosa kwingi zaidi kuliko kupata, ndipo nikasema ni mwanasiasa mshupavu aliyeijua siasa. Ndipo Ibn al-Qayyim al-Jawziya rahimahullahu ta'ala, msikiliza asema, namnukuu, algha an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam at-tafakhura bil aba, Mtume alipuza kujifakhirisha na mababa. Hakuna masala ya mababa katika masala ya dini. Kipimo mi'yaru din, miqyasu din at-taqwa, inna akramakum inda Allahi atqakum. Hana fadhila muajemi kwa Muarabu wala Muarabu kwa Muajemi isipokuwa kwa ucha Mungu tu. Mal mar'u illa lidinihi fala tatruku taqwa intisaban ala nasabi faqad rafa'a al-islamu Salmana Farisin waqad wada'a ash-shirku ash-sharifa Aba Jahli. Hakuwa mtu isipokuwa kwa dini yake. Usiate kuncha Mungu kwa kutegemea ubopari, kina baba na kina mama na familia yangu na jaha na zeo zako. Uislamu umeinuwa cheo Salmana Farisi, ukamtweza Uislamu sharifu mwenye mtukufu wa Balahab mpaka leo mwenye. Hiyo ndio principle za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini afeli? Hawezi kufeli. Tayib, wa tabaqat, alipuza mambo ya tabaki. Hili ni tabaka la Kibajuni, hili ni tabaka la Kiboni, hili ni tabaka la hawa. Astaghfirullah, watu wameenda mpaka kubaguana kimiji. Hii ndio dini. Nyinyi watu wa mabadiliko kweli? Nyinyi mwataka kubadilisha mambo kwa wakwenu ambao mji huu na huu umefarakanishwa. Na ukitazama katika kufarakanisha, sisi pia maduati wetu baadhi yetu tumeshiriki. Vipi tutengeze mambo ikiwa hali ni hivyo? Tabaqat, huu ni hivi, huu ni hivi. Kwa nini makazi yote wameyashika yeye? Hiyo hapa Machesoni tulionao, kulitoka watu wakasema, kwa nini waje hawa wawe ndio wanajenga madrasa? Wewe ulikuwa ukigema chembo, wakaja wengine wakajenga madrasa hata Saudia na mafuta yote walionao, lakini kuna Waafrika chungu nzima. Hayendi mambo kwa rangi moja. Ndipo Mtume kwa kuwa hakufeli, Abu Dharr al-Ghifari ni Mwarabu arabiyun quhun, Mwarabu asili, na Bilal ibn Rabah ni Mwafrika asili, huu mweusi kana makaa, huu mweupe kama sufi kama pamba. Lakini angalia kulipotokea matatizo, ule zile hamasa na kuchemka Kiarabu Mara likanshopoka akamwambia, idhhab yabna sauda, nenda kijana cha mtu mweusi, huu Mwarabu huu, humwambia Mwafrika Bilal. Kuna Bilali kulia, lakini kivovote itakavyokuwa, shika kesi ilienda kwa Mtume. Alipoitwa Abu Dharr al-Ghifari, akitokea tu Mtume akwambia, a'ayyartahu bi ummihi, we wankejeli mamake, huwa mezawa. Sasa kwambia Ibnu Sauda, ushanchuka na mzazi wako, a'ayyartahu bi ummi. Sikiliza, kisha akamtolea judgment hapo hapo, innaka mru'un fika jahilia, wewe ni mtu mpaka leo ni mpumbavu, una ujahilia. Jahili siku zote ni yule anayejisifu kidamu kidamu kidamu. Tumeelewana hapa? Sisi hapa tu nchani kama hatukuwa strong kwa dawa, tungekuwa huvucha mayua mpaka leo, kwa kujitokeza watu kwa nshikano, na kwa nini we hivi, kwa nini afanye we, kwa nini ifanye hivi? Vipi jamaa, mwasemaje? Mambo yanaenda vizuri sasa? Tusomeni, lakini hakuna kuregeza kamba kwenye msimamo wa Mungu. Bora uende katika barabara saa ukabila wapita kila pahali, kila mwangalia taka Uarabu, taka Uarabu, taka Uarabu. Hiyo pepo itangia Kiarabu, kuna watu watavawa, maana kutoka khutba zianze, kuna watu siku hizi salamu hushawiria kunipa, twende twasafiri. Na hivi sasa sema kila mtu Mwarabu, kila mtu, hebu tupe kizazi chako, ukiwa Mwarabu sichupingi wala sikupoki mimi. Kasema basi kama wewe pia Mwarabu, basi mimi sitaki Simbajuni tena, sina uzuka huo. Lakini ndiyo miyar, ndicho kipimo. Pepo itangia kwa Uarabu na Waarabu au itangia kwa Uswahili? Tubadilisheni mambo, tubadilisheni mambo kihakika. Hebu tumalize maneno ya Ibn Qayyim. Wa assasa limujtama, Mtume aliasisi katika jamii almusawata almutlaqa, usawa wa kihakika. Huu ni huyu, huyu ni huyu. Imagine alijenga undugu mpaka wa ndugu almuhajiruna wal ansar wakawa wanarithiana, wafa kukifiliwa kwa rithiana. Muhajirun anamrithi ansar, ansar anamrithi muhajir, mpaka ilipoteremka aya wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah, ndio wirathi ukaja hivi namna tunavyorithiana. Hai, imagine kushikanishwa watu mpaka mtu kumrithi mwenzake ni mchezo? Ni huyo kiongozi ambaye hakufeli katika siasa. Tumalize binaa kwa kujengea ala alkaramati linsania, ukarimu wa mwanadamu. Mwanadamu ni mkarimu, hafai kuitweza. Au vipi jameni? Wewe ukiingia supermarket, ile supermarket sisi na ndosi, ehe, sote tukisema hatungi, hatutaki kununua kitu chochote kwako, atanali atakuwa. Kwa hivyo my friend, wanihitajia na kuhitajia. Kwa nini ikiwa na kuhitajia usiwe na heshima? Na kwa nini ikiwa wewe wanihitajia usiwe na adabu? Kwa hivyo lazima tuheshimiane, kwa sababu kila mtu anamhitaji mwenzake. Wewe bila mimi husongi, na mimi bila wewe kwa sababu sisongi. Usione kwamba kwa nimemtoa Mungu. Mungu ameziweka hizi sababu. Sababu wa mimi kupata ni wewe kunipa, na sababu ya wewe kufanikiwa ni mimi kukufanyia kazi. Kwa hivyo lazima kila mtu lazima ana adabu yake. Lakini udhalilisha, sitaki, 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 sendi mimi kupiga kura mpaka unipe chochote. Ukipewa chochote ndio mabadiliko hayo. Twaidhalilisha maskini, twaidhalilisha. Alijenga karama ya mwanadamu kwa misingi ya uchamungu. Fajaala nnasa sawasiyatan, akawafanya watu sawa, kaasnani lmushti, kama meno yale ya shanuo. Wa alana fi khutbati lwadaa, akatangaza katika khutba ya kuaga, annahu yakuwa la fadla liarabi, hapana fadhila kwa mwarabu, ala ajamin, kwa mwajemi asiyokuwa mwarabu, wala kwa mwekundu juu ya mweusi, isipokuwa ucha Mungu tu. Hizi ziwe ndizo principle. Useme ah, Mwarabu amenipa kazi, atanifuta kazi. Akufuche kazi, yeye alipewa kazi na nani? Ukinifuta kazi sitaenda, Mungu atanipa kazi pahala pengine.
Maadamu unavuta pumuzi, maadamu bado sijakufa, riziki yangu iko pale pale na itatoka sababu kwa kabila lolote wa dini yoyote. Twaitesa na kuidhalilisha wengi wetu katika Waislamu. Tubadilikeni. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Kisha kuna atahdhiru alqat'i li nabiyina Muhammadin fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam, da'uha fa innaha muntina. Acheni ukabila. Ukabila ni uvundo tu. Ukimsikia mtu daidai ukabila, jua tu kuwa ni uvundo tu ukabila. Dini ni uchamungu. Huyu ndiye niliyomkusudia kuwa mwanasiasa mshupavu ambaye hakufeli katika siasa yake. Na kuna mengi niliyoacha, lakini kuna mengi tutakayokuyazungumza. Kitoshe kipande hiki, tushike kipande kingine ili tujielewe tulipo. Waislamu Mungu amewapa ezi, na ezi haikuanguka wakati wa Mtume, haikuanguka wakati wa masahaba na makhalifa ridwanullahi ta'ala alayhi ajma'in. Kwa nini ezi yetu itutoke katika karne hizi? Kwa kuwa tumeishika dini kikubahatisha bahatisha, na hatuamini, si wa kweli kwa tunaloliamini. Kila mtu maslahi yake ya tumbo lake, maslahi ya jamii hamna. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqulu ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqulu ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amiran inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim.